Yaani kichwa changu kina vitu vingi vingi, yaani siku hizi mimi hata sijielewi maamuzi ninayoyafanya na ile. Alafu pia nilifikiria kwamba mahusiano yetu vile hamna mtu yote anayekubali.
Bwana, leo ndani ya Jua Kali, na leo tunapata kumwona mwanadada ambaye tunamjua kwa jina la Eva, ambaye amekuwa akipitia matatizo mengi sana ndani ya nyumba hii, na leo tunaona Zaili Shaile akijieleza na kusema kwamba yani yeye siku hizi amekuwa hajielewi sana, yani kichwa chake anaona kina mambo mengi mengi sana. Lakini pia tukija kwa mwanadada ambaye tunamjua kwa jina la Naila, naye amebidi akae na kumsikiliza Eva ambacho anakizungumza. Kama tunavyojua siku zote, Naila naye amekuwa ni mpole sana baada ya kujua kwamba Bill ni blaza wake. Lakini yote ya yote tunajua kwamba nyuma ya pazia tuliona kwamba mambo ambayo yanaendelea kati ya Eva na Bill. Bill ilionekana akimkataa mwanadada huyu na kumwambia kwamba yeye kwa sasa amechoka sana na pia ana usingizi na ana kitu kingine ambacho ana uwezo wa kuzungumza naye mwanamke huyu. Lakini pia tukija kwa dada naye tunaona akimsikiliza Eva ambacho anakizungumza. Lakini pia tukija katika upande wa Frank, leo tunamwona akiwa ametulia ofisini na akiwa anawaza sana na kumwambia Mwamba kwamba unajua kwamba Thomas anatembea na mwanadada ambaye Anita, na leo tunaonyeshwa dhahiri shahiri kwamba Frank kitendo hicho hajakipenda, na leo tunaona akizungumza na Michael na kumwambia kwamba swala hilo yeye hajalizia nalo. Lakini nyuma ya pazia sisi tunajua kwamba Thomas sio kwamba anampenda Anita, sisi tunachojua yeye naye anaenda pale kwa ajili ya mambo yake ya kumfata mwanamke ambaye anampenda sana na anaitwa Maria. Lakini mwanamke huyu tunajua kwamba ndiye ambaye Franki anahitaji kumuoa. Lakini pia tukija katika upande wa Michael, naye tunajua kwamba ana stress nyingi sana na ana matatizo ya kwake ambayo hayahitaji kuyasema kwa kila mtu, na leo tunaona akimsikiliza Mwamba ambaye anaitwa Franki na kumsikiliza matatizo yake ambayo anayozungumza, na leo anaona kama mambo sio mazuri. Lakini pia tukija kwa mwanadada ambaye tunamjua kwa jina la Meli, tunakumbuka kwamba Meli alichukua maamuzi ya kwenda ndani ya nyumba ya mmewe na kwenda kubeba mabegi ili kupata kuondoka yeye na mwanaye. Lakini je, unadhani swala hili litawezekana? Kwani tunajua kwamba kila siku mambo yanazidi kutaradadi, lakini Meli anatuonyesha akiwa na huzuni sana sana. Lakini pia tukija katika upande wa Mwamba, naye anazidi kunungunika na kuonyesha kiasi gani swala la Thomas yeye limemkera sana, na pia hahitaji tena kuonana hata na Thomas. Kama itatokea siku anasema akija kujua siri ya watu wawili wale, basi atachukua maamuzi ambayo yatakuwa sio mazuri. Lakini pia tukija katika upande wa wapenzi wawili ambao ni Femi na Luka, tunakumbuka yote ya yote Mwamba ilimbidi ajishushe na kuanza kumbembeleza na kumwambia kwamba basi mimi nakuomba unisamee na mimi ndio nimekosea. Lakini Femi tunamuona akiwa anatoa machozi na kulia sana baada ya kuwa Luka amemuuliza maswali ambayo ni magumu sana kwake. Lakini pia tukija katika upande wa watu wawili hao ambao ni Vivian na Maria, na leo Vivian naye anazungumza na kusema kwamba kwani hata mimi pia sielewi, kwa sababu sisi Anita alituambia hakuna shughuli yoyote ambayo inaendelea, lakini baada ya kuwa tumetoka na kufika pale ndipo tukakutana na mambo ambayo hata sisi pia tulikuwa hatujui kitu chochote. Lakini pia tukija kwa mwanadada ambaye tunamjua kwa jina la Maria, yeye naye pia anatuonyesha kwamba kiasi gani swala la Thomas naye kama limeanza kumkaa moyoni. Lakini upande wa pili pia tunajua kwamba Franki naye swala hilo hajalipenda na pia anampenda sana mkewe ambaye anasema anahitaji kufika naye mbali. Lakini tukirudi kwa watu wawili hao ambao tunajua kwamba wanapendana sana, leo tunaonyeshwa baada ya yote ya yote Luka anaendelea kumbembeleza na kumwambia na kuomba unisamehe, na haya yote mimi tufanye yamekwisha, na pia unisamehe sana kwani mimi nami ni mwanadamu. Lakini tukija katika upande wa Vivian, naye tunaona akiendelea kuzungumza na kusema kwamba haya yote aliyoyasababisha ni mdogo wako na sio mtu mwingine, kwani sisi tunapokuja tulizungumza naye na yeye akatuambia kwamba mimi hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea hapa nyumbani, kwa hiyo mnaweza mkaja. Lakini pia tukija katika upande wa pili, leo tunapata kumuona bibie Gloria akizungumza na mwanaye na kumwambia kwamba hivi unajua Kwenye maisha yetu haya naona kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, na baada ya kuwa kikao kimetokea nilipitia wakati mgumu sana, na sasa hivi ninakuwa kama ninadharaulika na mwanangu ambaye ni Bill. Lakini pia tukija katika upande wa mwanamke huyu ambaye tunamjua kwa jina la Ana, naye tunajua kwamba anapitia wakati mgumu sana kutetea penzi lake ambalo linahitajika likae sawa, na penzi hilo analitetea kwa mwamba ambaye tunamjua kwa jina la Diba. Na leo tunaona zaidi shaili kwamba akituonyesha pia naye anahuzunika sana baada ya kuona mama analalamika na kusema kwamba baada ya kuwekwa kikao kile yeye anapitia wakati mgumu sana, na anamuomba Ana aende akazungumze na mzee ili akapate kumrudishia mwanae. Na je, unadhani swala hili litawezekana? Na je, unadhani Bibi Glory atakubali au hatagoma? Lakini pia tukija katika upande wa pili, leo tunapata kuona mama Michael akipiga kelele na kuona kama swala hili ambalo linaendelea sio zuri na hahitaji mwanae apate kuondoka ili mambo yasiwe sawa. Lakini je, unadhani swala hili litawezekana? Na je, kama Michael atalijua atachukua uamuzi gani? Lakini pia baada ya kuwa Frankie amemfuata Michael na kuzungumza naye kumwelezea mambo yote yaliyotokea, Michael aliamua kuinuka moja kwa moja na kwenda kumfuata Thomas na kumwambia, hivi wewe mtu mzima umeamua kuchukua maamuzi kama hayo unamaanisha nini? Kwani mimi najua kwamba wewe na ubaili wako haukuwa sio mtu wa kufanya hivyo, na leo umechukua gari na kwenda kulipeleka kwa Anita. Na je, unamaanisha nini? Na au unahitaji kumtengenezea dharau mwenzio? Lakini Thomas ambaye ni mzee wa mipango, ambaye yeye kila siku anaanzisha mipango mipya, amebidi kumsikiliza Michael anachokizungumza na ajue anamjibu vipi na anachukua maamuzi gani. Na je, unadhani swala hili litawezekana? Leo tunaona Michael akiwa upande wa mwamba ambaye tunamjua kwa jina la Frankie. Lakini pia kama mna kumbukumbu, hata yeye nadhani ajui kinachoendelea juu ya mkewe na Frankie. Na je, kama atajua atachukua uamuzi gani? Lakini pia tukirudi katika upande huu, leo tunapata kuona Ana akimjibu mama yake na kumwambia kwamba basi sawa, usijali, na mimi nitakwisha kuinuka na nikitoka hapa nitajaribu kwenda kuzungumza na mzee ili nione tunaweka vipi mambo ili yakae sawa. Na je, unadhani swala hili litawezekana? Gloria unadhani atakubali? Kwani tunajua kwamba amepitia wakati mgumu sana na mambo mengi yamemtokea, na yeye anahitaji kuonyesha kwamba yeye ni mama. Lakini tukija katika upande wa Aunty Zai, naye tunajua kwamba anatetea nafasi yake ya kubaki kama mama kwa mwanaye ambaye tunamjua kwa jina la Bill. Na je, unadhani mama huyu hatakubalika tena na mwamba? Maana tunajua Bill naye kama anaelekea kujaa kwenye mitego ya mama ambaye tunamjua kwa jina la Aunty Zai. Kwani kama mna kumbukumbu, Aunty Zai ilionekana akizungumza na kusema kwamba anahitaji kutumia hata mabavu ili Bill arudi katika familia yao. Lakini kama mna kumbukumbu, baada ya yote mwamba ilibidi atulize hasira na kumkisi mpenzi wake ili wamalize mambo yote na mambo yakae sawa. E bwana we, unadhani mambo yatakuwa vipi? Maana kila siku mambo yanazidi kuwa moto. Lakini je, unadhani kama mwamba akijua kama alikuwa anazungumza naye ni Tony atachukua uamuzi gani? Na inaonekana dhahiri shahiri mambo sio mazuri. Lakini tukirudi kwa bibie, tunakumbuka kwamba mambo jinsi yalivyokuwa. Bibie baada ya kuwa amebeba mabegi, ilionekana mlango ukiwa unagongwa na aliyekuwa anaingia ni mama yake wa Michael. E bwana we, kama wewe ni mpenzi na mdau, usisahau kusubscribe ili ujiunganishe moja kwa moja nasi, na hapo ndipo utakuwa umejiunga na familia bomba kabisa. Na tamthilia hii inapatikana katika kingamuzi cha kupendwa kabisa ambacho ni cha DSTV. E bwana we, ninachokusihi tu usisahau kusubscribe, na hapo ndipo utakuwa ni mtu bomba sana. Na niseme asante sana kwa wale wote ambao mnafuatilia series hii. Asante.